Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipatia hii nafasi. I thank God because I know it is sio kwa ajili ya nguvu zangu bali ni kwa ajili ya uwezo wake. Na tunaendelea na Bible study yetu ya leo ambayo tunaendelea na kitabu cha John 19 from 1 to 16. Na last week tulisoma kwamba Yesu alikuwa amepelekwa kwa Pilato, na tukaona kwamba the Jewish Wayahudi walikuwa na desturi kwamba kwa kila Pasaka wangepatiwa mtu mmoja mfungwa ambaye wangetaka aachiliwe. Na walipoulizwa na Pilato wakasema kwamba watamtoa waachiliwe Barabas, lakini Yesu afungwe. John 19 kuanzia from verse 1, na nitasoma. Then Pilate took Jesus. Then Pilate therefore took Jesus and scourged him. And the soldiers planted a crown of thorns and put it on his head. And they put on him a purple robe, and said, "Hail, King of the Jews." And they smote him with their hands. Pilate therefore went forth again and said unto them, "Behold, I bring him forth to you, that ye may know that I find no fault in him." Then came Jesus forth wearing the crown of thorns and the purple robe. And Pilate said unto them, "Behold the man." Hapa tunaona kwamba Pilato alimtoa Yesu akapigwe. Kwa maana tunaona hapo John 18:39 to 40 kwamba Wayahudi walisema kwamba wanataka Yesu asurubiwe. Walisema wanataka Barnabas aachiliwe. Kwa hivyo sasa Pilate akateka step ambayo alipatiana orders kwamba Yesu apigwe mijeredi. Alipokuwa huko ndani, askari waliokuwa humo ndani wakamtengenezea taji ya miba, wakamtia kichwani. And hiyo yote walikuwa wanafanya kwa maana walikuwa wanamdhihaki, kwa maana walikuwa wanasema kwamba Yesu anajifanya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. So wakamtengenezea taji ya miba na wakamtia kichwani. Na pia wakamvika vazi la zambarau ambayo ni wafalme walikuwa wanavalishwa. Na walikuwa hapo 3, walikuwa wakimkejeli, walikuwa wakimock, hata wanampiga. Verse 4. Pilate therefore went forth and again said unto them, "Behold, I bring him forth to you, that you may know that I find no guilt, no fault in him." Pilate wakati alipomaliziwa na the soldiers wenye walikuwa na Yesu, wakati walimaliza kumvalisha a crown of thorn na wakamweka the purple robe na wakaanza kumumock, Wakimpigaga, wakampiga makofi. Kisha Pilate akatoka nje, akaambia Wayahudi waliokuwa nje kwamba amemleta nje kwao. Verse 6. When the chief priest therefore and the officer saw him, they cried out, saying, "Crucify him, crucify him." Pilate said unto them, "Take ye him and crucify him, for I found no fault in him." Wakati Pilate alikuwa anachunguza mambo ya Yesu, yeye hakuona makosa. Pilate hakuona makosa. Tukiangalia katika kitabu cha Mark 15:10, Pilate alijua kwamba the Jewish walikuwa na envy. Walikuwa wana envy Yesu, lakini alikuwa anajua ya kwamba hawajamleta kwake juu alikuwa na makosa. Pilate alijua kwamba walikuwa tu wanamsingizia kwa maana hakuna makosa alikuwa nayo. Tukiendelea hapo 7, the Jewish answered him, "We have a law, and by our law he ought to die, because he made himself the Son of God." The Jewish walikuwa na sheria ambayo walikuwa wanafuata. Kwa hivyo hata si ati Yesu alikuwa amekosa, walikuwa wanafuata sheria yao, na ndio maana walisema lazima asulubiwe kwa maana alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Na when Pilate therefore heard that saying, he was more afraid. Hapo verse 8, Pilate aliposikia ya kwamba Wayahudi wanasema wanamsulubisha Yesu kwa maana anajifanya kuwa mtoto wa Mungu, Pilate aliogopa. Pilate aliogopa nguvu za Mungu. 9. And went again into the judgment hall and said unto Jesus, "Whence art thou?" But Jesus gave him no answer. Wakati Pilato alimuuliza Yesu kwa nini Wayahudi wanamsingizia, kwa maana Pilato alikuwa ameona kwamba Yesu hana makosa, na I think alikuwa anashindwa kwa nini hata Yesu mwenyewe ajitetei, kwa maana alikuwa anaona ni kuwekelewa, alikuwa anaekelewa makosa yote yenye walikuwa amepeleka mbele zake. Akiangalia alikuwa anaona Yesu hana makosa na Yesu hakujitetea. Sasa akaanza kumuuliza yeye ametoka wapi, lakini Yesu hakumjibu. Tukiendelea hapo 10, then said Pilate unto him, Speaketh thou not unto me? Knowest thou not that I have power to crucify thee and have power to release thee? Pilate akaendelea kujaribu kuona kama Yesu anaweza mwelezea hadi kwenye ametoka, kwa maana Yesu hakuwa anajitetea. Lakini Pilate akafika mahali akauliza Yesu kwani ametoka wapi? Lakini tunajua kwamba Yesu hakuna venye Yesu angemjibu kwenye ametoka, kwa maana tukisoma in John 1:1 inasema kwamba Yesu, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So hakuna venye Yesu angeambia Pilate kwenye ametoka.
Tukiendelea 11, tusome 11 to 15. Jesus, thou couldest have no power at all. Jesus answered, Thou couldest have a power at all against me, except it were given thee from above. Therefore, he that delivered me unto thee hath the greater sin. And from henceforth Pilate sought to release him, but the Jews cried, saying, If thou let this man go, thou art not Caesar's friend. Whoever maketh himself a king speaketh against Caesar. When Pilate therefore heard that saying, he brought Jesus forth and sat down in judgment seat in a place that is called the Pavement, but in Hebrew, Gabbatha. And it was the preparation of the Passover, and about the sixth hour, and he said unto the Jews, Behold your king. But they cried out, Away with him, away with him, crucify him. Pilate said unto them, Shall I crucify your king? The priest answered, We have no king. Tukiendelea hapo 11, Pilate akaambia Yesu kwamba Pilate alikuwa anaambia Yesu kwamba yeye ako na nguvu, yeye ako na nguvu ya kumfungua na ako na nguvu ya kumfunga. Lakini hapa Yesu alimuonyesha kwamba yeye hana nguvu. Alimwambia kwamba you have no power at all against me except it were given thee from above. Alimwambia kwamba hakuwa na nguvu juu yake, hakuwa na nguvu yoyote juu yake, kwa maana nguvu expect kama ilikuwa imetoka kwa Mungu. Na tunajua kwamba Mungu ndiye alikuwa amefanya hadi hayo mambo yote ikuwe ya kutimia, kwa maana Yesu alitolewa kwa ajili yetu. Kwa hivyo hata Pilato hakuwa na nguvu juu yake, ni kwa maana nguvu ambayo alikuwa nayo alikuwa amepewa na Mungu. Lakini hapo 12 tunaona Pilate alikuwa anajaribu kumfungua Yesu, but the Jewish cried out. Tukiangalia 12, the Jewish, Wayahudi walikuwa wana intimidate Pilate kwa maana alikuwa amesema ata release Yesu. Sasa walikuwa wanajaribu kumweka uoga, walikuwa wanamthreaten ili wakimwambiaga kwamba akimwachilia yeye sio Caesar's friend. So walikuwa wanamuuzia uoga, wanamthreaten. Tukiendelea hapo 13, when Pilate therefore heard that saying, he brought Jesus forth and sat down in the judgment seat. Tunaona kwamba hapo 13, wakati Pilate alisikia kwamba Wayahudi wanamuuzia uoga, wanajaribu kumthreaten, akakubali na akagive in na akakalia kwa kiti cha hukumu ambapo alihukumu Yesu. Na 14, Pilate akaambia the Jewish kwamba it was the preparation of the Passover and about sixth hour, and he said unto the Jewish, Behold your king. Wakati Pilate aliona kwamba the Wayahudi wanamuuzia uoga, akakubali na akapitisha kwamba Yesu asurubiwe na akatolewa nje, Akapatiana kwa Wayahudi. 15, but they cried out, "Away with him, away with him, crucified him." Pilate said unto them, "Shall I crucify your king?" The chief priest answered, "We have no king." Tunaona kwamba Pilate yeye alijua ya kwamba Yesu hakuwa amekosa. Alijua Yesu hakuwa na makosa. Na kuna Yesu wakati Pilate alikuwa anajaribu hata kuona kama Yesu anaweza mwambia kitu, Yesu hakukubali hata kujitetea. Na tukiangalia Matthew 27:24, Pilate aliosha hadi mkono, akasema kwamba yeye hatafuatwa na damu ya huyo mtu, na akampatiana kwa the Jewish. Na tukaona tena ya kwamba Pilate alikuwa Roma, so Yesu alipatianwa na his own nation and his own people. Asubuhi ya leo ningeomba Mungu atusaidie kuwa tunajua yale mambo ambayo yanafaa, kwa maana tunaona vizuri ya kwamba Yesu alisulubiwa lakini hakuwa na makosa. Tunaona kwamba they did it out of envy, tukisoma Mark 15:10, na walimsulubisha kwa maana alijifanya kuwa ati yeye ni mfalme. Na tukisoma Matthew 2:2 tunajua kwamba Yesu alizaliwa akiwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo kujua ya kwamba na kufahamu Yesu vizuri na kujua njia za Yesu, kwa maana kama Wayahudi wangejua njia za Yesu hawangemsingizia na hawangempeleka mbele ya Pilato, kwa maana tunajua kwamba the Jewish ndio walipeleka Yesu, ndio walimpatiana kwa Pilato. Asubuhi ya leo ningeomba Mungu atusaidie kumjua zaidi, tujue Yesu zaidi, tujue njia zake, na kwa maana hii yote alipitia, hata Pilate alikuwa amemwambia anaweza mrelease, lakini hakukubali kugive in. Alijikaza na akapitia hayo mambo yote ili sisi tupatikane siku ya leo. Na kwa ajili ya yale yote Yesu alipitia, he was mocked, alifanyiwa hiyo yote na hizo aibu zote Yesu alipitia ili tupatikane siku ya leo. Wacha tusimame. Tuombe Mungu atusaidie kumjua, kujua Yesu zaidi na kujua kazi yake na kujua vile ambavyo anafanya kazi na tumjue zaidi. Kwa maana hata Pilate alijua Yesu zaidi kuliko watu wao, na yeye hakuwa a Jewish. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu, tunakuabudu asubuhi ya leo Mfalme. Tunasema ni asanti kwa ajili ya vile ambavyo ulipitia ili sisi tupatikane Mfalme. Tunasema ni asanti Mungu wetu, wewe Yesu mwenye nguvu, uwezo na hata mamlaka, ulipigwa mijeledi ili tupatikane siku ya leo. Tunakutukuza Yesu, we worship you this morning, oh God. Tunaliinua jina lako, tunasema kwamba kama sio wewe Yesu, hatungekuwa mahali hapa, mfalme wa ajabu. Kama sio nguvu zako Yesu, kama sio kujitoa kwako, hatungekuwa hapa asubuhi ya leo Jehova. Tunakuabudu Yesu kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kujitoa ili sisi tupatikane siku ya leo. Jehova, we don't take it for granted, dear God.
Tunajua kwamba imegharimu mkono wako, tunajua kwamba iligharimu damu yako Bwana. Ni damu ambayo ilimwagika Calvary, tukapatikana siku hii ya leo Bwana. Ni damu yako Yesu iliyomwagika, mfalme wa ajabu, tukapatikana siku hii ya leo Bwana. Tunasema ni asanti, tusaidie kukujua zaidi Yesu. Tusaidie kukufahamu mfalme wa ajabu, tusaidie kujua njia zako Bwana. Wacha tusipitwe na watu ambao wako nje Bwana, wacha tusipitwe na watu ambao hawalijui neno lako. Wacha tukujue zaidi Yesu, tujue kazi yako, tujue ile kazi ulifanya kwa ajili yetu. Tusaidie Mungu wetu kulishika neno lako, tusaidie Mungu wetu as individual Bwana kujua.